Leo tuna ligi NBC. Leo tuna CRDB Federation Cup. Leo tunakwenda kucheza ngao ya jamii, lakini pia tunakwenda kucheza klabu bingwa barani Afrika. Tunahitaji wachezaji aina ya mchanganyiko kwenye timu. Tunahitaji wachezaji ambao wana experience kwenye timu, kwenye football, na kuna wachezaji ambao tunaamini ukiwa nao unawajenga kwa Simba ya baadaye. Leo Mwalimu Fadlu Davids alichofanya, unapoleta watu kama akina Kamara, maana yake ni watu ambao wana experience na uzoefu mkubwa kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini Simba ni taasisi, Simba ni klabu ambayo inahitaji mwendelezo. Je, tukiwasajili akina Kamara peke yake bila kuwasajili vijana, miaka miwili mitatu ya baadaye ijayo Simba itakuwaje? Maana yake mwalimu amefikiria, ameleta wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa, lakini tumeleta wachezaji wa vijana ambao wao wanakuwa siku hadi siku wanakwenda kupata uzoefu mkubwa. Wale leo tunaposema Simba Sports tumedhamiria, watu walikuwa wanajua stori za mdomoni tunaongea, lakini kiuasilia kila mmoja anaona namna ambavyo sajili zetu Simba zinavyokwenda kufanyika. Leo hii unapokwenda kuwa na mchezaji mmoja ambaye ana uwezo wa kucheza kwenye position nyingi, hii itakwenda kutusaidia timu na itakwenda kusaidia katika mashindano ya kimataifa.